Mitandaoni ni kitu gani ambacho kina trend, na this time around nimekuletea story ya Diamond Platnumz pamoja na ndege yake. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abduli Juma aka Diamond Platnumz aka Simba, ambaye kwa sasa yuko katika Wasafi Festival ambayo ilianzia Novemba 24 kule Mtwara na baadaye kuelekea Iringa, na siku ya leo itafanyika Morogoro. Sasa Diamond akiwa nchini Kenya, ambapo atakuwa anapiga show yake katika uwanja wa Thika siku ya leo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ndege ambayo imeandikwa Wasafi Festival ikiwa na machata mbalimbali ya kuonyesha Wasafi Festival ambayo itafanyika Disemba 26 huko Mombasa nchini Kenya. Hii ni hatua kubwa sana kwa msanii kama Diamond, na sio Tanzania tu, hata Afrika nzima. Kuna wasanii ambao wanamiliki private jet, lakini haikufikia hatua kama hii ya kwenye ndege kuwekwa stickers, matangazo mbalimbali kuhusiana na show. Hichi ni kitu kikubwa sana kwa Diamond pamoja na mashabiki wake pamoja na muziki wa Bongo Flava. Big up sana Diamond. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliposti hiyo ndege na kuandika, mchezo usiuchezee wewe kabisa. Mombasa, Mombasa. Now you know Wasafi Festival 2018. It's more than serious. See you December 26 for Wasafi Festival in Mombasa. Na kuitagi akaunti ya NRG Radio Kenya, moja kati ya radio kubwa sana nchini Kenya, na pia ndiyo radio ambayo anafanya kazi mpenzi wa Diamond Platnumz, ama tunaweza kumuita mke mtarajiwa wa Simba Diamond, anafahamika kama Tanasha Donna. Na kumalizia na kuweka 5 emoji za moto na kuandika Morogoro, niko kwa njia nao, tukutane Jamhuri Stadium. Big up sana Diamond, big up pia kwa lebo ya WCB kwa kuhakikisha wana move na kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya mziki wao. Na pia manager wa Diamond Platnumz ambaye pia ni manager wa mkubwa na wanawe, Mkubwa Fella, aliposti ndege hiyo na kuandika, hatuna cha kushukuru zaidi, kwanza Muumba na wazazi wetu wawili, pia serikali yetu tukufu kwa kujua nia yetu ya dhati kwenye jamii yetu iliyotuzunguka sasa. Wadau, ile festival Wasafi Festival 2018 leo tupo Morogoro, ila maandalizi ya Sumbawanga ndiyo hivyo tena, mwendo wa tetele. Na kumtagi Diamond Platnumz, kumtagi Sallam SK, akamalizia na Mabutale. Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi, ndoto ijibue. Hashtag mchezo usiuchezee wewe. Na aidha ndege hiyo ikatumika nchini Kenya tu, kwa sababu hiyo ndege niko nchini Kenya, na sidhani kama ndege hiyo pia itatumika kwa shughuli za Wasafi Festival ambazo zinafanyika hapa Bongo. Nafikiri makampuni ya Bongo design kama Amelala, Precision Air, Fast Jet na makampuni mengine yanapaswa kujitokeza na kuidhamini festival na wasanii kuzunguka ndani ya ndege na kuacha zile habari za kuzunguka ndani ya gari, kwa sababu ndani ya gari ni riski kubwa sana. Endapo gari ikapinduka, basi tutapoteza wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Wasafi Festival inatarajia kuendelea leo katika mji wa Morogoro, ama naweza kuita mji kasoro bahari, na listi tayari ishatoka ya wasanii ambao watakao perform katika mji wa Morogoro. Na listi hii hapa, atakuwa mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz, atakuwepo Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Queen Darleen, Lavalava, Gigy Money, Moko, Chinbizi, Yankila, Nikki Mbishi, Stereo, Dully Sykes, Khadija Kopa, Wani Incredible, Dudubaya, Lina, Ice Boy, Afande Sele, Belle 9 na Vikenzo pamoja na Juma Nature. Yeah, point ya msingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza link bell kwa ajili ya kuweka notification on.